Funike hili. Twende lingine. Mwisho wa msimu huu. Shaanza kuogopa. Mwisho wa msimu huu Young Africans tuliagana na kocha wetu mkuu Nasreddine Nabi, na tulitoa taarifa kuujulisha umma kwamba uongozi wa Young Africans ulikutana na profesa, kazungumza naye, na yeye akasema muda ambao ameutumikia Young Africans, mafanikio ambayo ametupatia yanatosha, anahitaji kwenda kutafuta changamoto nyingine. Uongozi ukamruhusu na Nasreddine Nabi anaendelea na changamoto zake nyingine. Maneno yakaanza. Sasa Nabi kaondoka, Yanga vipi? Vipi? Hawa Yanga tena tayari watashuka. Ndugu zangu viongozi, niwaambie, aliyemleta Nabi nchi hii ni hawa. Na hawa walituambia toka siku ya kwanza, huyo tu mliomleta huyo ni profesa wa mpira. Ameondoka, si tumekubaliana ni profesa, si ndio? Sasa leo kwa heshima na taadhima, mabibi na mabwana, vyuma vilivyomleta Nasreddine Nabi leo hii vinataka viwatangazie kocha mwingine wa Yanga. Leo ndio wataelewa tunaposema ni kivumbi na jasho. Kivumbi ndio hichi tunachokiamsha hapa. Kijana wenu kama mnavyonijua, friji alifanyaje? Hii siri nimeitunza kweli kweli. Nimeitunza mno. Kwa sababu gani nimeitunza? Nilikuwa nafika nyumbani usiku na waza, kweli Yanga tumempata huyu kocha kweli? Kafika siku nikamfuata engineer, bwana umenitania au kweli kichuma kimekuja? Akanambia kweli mdogo wangu, malengo yangu mimi msimu huu unaofuata ni kuleta taji la Afrika nyumbani. Sasa huwezi kuweka malengo hayo kama uchukui chuma kweli kweli, si ndio bwana? Sasa mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima, macho yaelekezwe mbele. Na najua hapa hatuelekezi peke yetu, na nyie pia elekezeni chuma. Kocha wetu mshamtoa sauti siku ya kwanza.
Studio, studio.
Wakati studio akiweka sawa, mabibi na mabwana, nipende kuwatambulisha Coach Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, ndio kocha mkuu wa Young Africans. Picha linaanza, kocha na kipara tena. Nimwambie ametoka Argentina kwenye ardhi ya mabingwa wa kombe. Sasa naomba mtulie niwasomee CV yake. Maana yake watu wataenda kuwauliza huyo kocha kweli? Sasa mtulie na mnoti. Huyu bwana Miguel Angel elimu yake ya mpira ameipata kwenye mataifa manne. Nimeanzia mbali kidogo. Spain, France, England na akachukua cheti cha CAF Afrika. Sehemu kafundisha wapi?
Swali la pili, timu alizofundisha Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, bado kafundisha timu ya taifa ya Burkina Faso, kafundisha ASEC Mimosas, kafundisha USM Alger. Sio huyu tuliyemkanda, msema USM Alger huyu tuliyemkanda juzi, hichi chuma kingine hichi. Kafanikiwa nini? Swali la tatu hilo watauliza. Sasa nianzie chini, nianzie kule kule kwenyewe kule. Msimu wa 2020-21 akiwa na klabu ya Wydad Casablanca, kocha Angel alicheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama haitoshi, 2019-2020 akiwa na hii klabu gani tena? Yes, akiwa na moja klabu kule Tunisia alicheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunashuka akiwa na Mamelodi msimu wa 2005-2006 alibeba ubingwa wa ligi ya Afrika Kusini pale kwao. Lakini msimu wa 2002-2003 huyu bwana alicheza Super Cup. Unajua Super Cup? Yaani bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho. Mwamba alicheza pale. Sasa sisi Yanga tunataka twende huko. Tunataka tufike kwenye hatua hizo kubwa, tunataka twende kwenye hizo Super Cup tucheze. Uongozi wetu umetuletea chuma hii. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, nyakati za furaha zimefika. Sisi kikwazo chetu kikubwa msimu huu tumekwamia Uarabuni, si ndio bwana? Ubingwa wetu tumeukosea wapi? Kaskazini mwa Afrika. Sasa kiboko ya huko Uarabuni ndo tumemchukua sisi. Kwa maana yake msimu ujao ni hivi tu. Msimu ujao hatuna story nyingine na mtu, tunakwenda mpaka mwisho na insha Allah tutaubeba ubingwa wa Afrika. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana sana viongozi wa Young Africans kwa ingizo hili jipya ambalo mmeleta kwenye klabu ya Young Africans. Huyu ni kocha ambaye kwa CV yake, kwa ukubwa wake na kwa uzoefu wa mpira wa Afrika ambao yuko nao kwa zaidi ya miaka 20, naamini kabisa anakuja kuipandisha klabu hii na kufia kwa mafanikio makubwa ambayo kila mwana Yanga anayota tuyafikie. Mheshimiwa Rais wakati tunakula ubwabwa Ikulu alisema ndoto yangu siku moja ni kuona helikopta ikikatiza mitaa Kariakoo ikiwa na ubingwa wa Afrika. Na sisi tumwambie Mheshimiwa Rais, ile ndoto haiko mbali kutimia. Tumeanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.